J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Habari?
Mimi niko vizuri Babu Ali, hofu kwako.
Mimi niko vizuri kabisa bwana. Mzee wa data, Yanga dhidi ya Pamba Jiji, tutegemee mchezo wa aina gani?
Tutarajie mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa na ushindani sana, matarajio, kwa sababu Pamba wakiwa chini ya Mwalimu Francis Baraza kwenye mechi ya kwanza kwao kwa msimu wa 2025-26 dhidi ya Namungo walionyesha kiwango bora sana katika mechi ambayo iliisha kwa sare ya bao 1-1. Pasi ya Tegis Momanyi kwenda kwa Shafani Siwa, wote wa Kenya hawa, likapigwa shuti lililomshinda golikipa Jonathan Nahimana na kuwapa bao la utangulizi, lakini baadaye Namungo alikuja kusawazisha mechi ikaisha 1-1. Sio tu matokeo, namna alivyocheza inatoa matumaini kwamba Pamba hii sio Pamba ya msimu uliopita wakati ikicheza dhidi ya Yanga. Wameimarika sana. Golikipa Yona Amos anaendelea kuonyesha kiwango bora, lakini walinzi wao kina Kenneth Kunambi, viungo wao kina Siwa hao, eneo la ushambuliaji kina Tegis Momanyi, kina Yonta Kamara Abdullahi walionyesha kiwango kizuri. Sasa matarajio ni kwamba wataendeleza hivyo hivyo, lakini kwa Yanga hii ni mechi ya kwanza ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bahati mbaya kwa Pamba ni Yanga ambayo tayari inaonekana kama inaanza kujipata katika kushambulia. Yaani Yanga ambayo kwenye mechi dhidi ya Wiliete inaweza sicheze kwa namna ile ambayo imezoeleka, lakini bado ina uwezo wa kufunga, bado ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za mabao. Sasa kwa sababu hiyo naona kwamba inaenda kuwa mechi nzuri. Lakini kwa mwalimu Baraza mtihani wake anajua katika rekodi kwamba msimu uliomalizika 2024-25 wakati Yanga ikitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiweka rekodi ya mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Yanga ikifunga mabao 83. Kwa mabao yale Pamba walichangia mabao yote ya Yanga kwa mabao 7, kwa sababu kuna mechi walifungwa 4-0, kuna mechi wakafungwa 3-0. 7 wao hawajafunga bao lolote. Kwa hiyo Baraza wakati anakwenda kucheza na Yanga, kwa vyovyote, kwanza atakuwa anaiheshimu kwa rekodi hii, atakuwa anaiheshimu kama mabingwa mara 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu hiyo karata zake kizichanga vizuri kwa kuzuia wakiwa wengi, kwa kushambulia kwa kasi na kuwashtukiza Yanga, pengine tunaweza tukashuhudia kitu kingine. Lakini kwa kocha Romain Folz anatambua mtihani alio nao. Yeye kama kocha mpya ndani ya Yanga, ni Yanga ambayo imefanya mazuri mno kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu minne. Ni Yanga ambayo trend yake, chati yake inapanda kila msimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika misimu yote minne waliotoa ubingwa Yanga, msimu wa 2021-22 wakiwa chini ya Nabi, performance yao ilikuwa ya juu mno kwa sababu walimaliza ligi na point 74, performance ya asilimia 72, amini 82, ikawa kiwango bora sana. Unbeaten, hawakuwa wamepoteza mchezo, wakishinda mechi 22, sare mechi 8. Msimu unaofuatia 22-23 Yanga wakaongeza tena wakaongeza ufanisi wao kwa kumaliza na point 78, wakatoa tena ubingwa wakifunga mabao takribani 61. Msimu unaofuatia tena wakamaliza na point 80 2023-24. Kwa hiyo wamepandisha kutoka pointi 74, 78 wakapata pointi 80. Performance ya around asilimia 89. Mabao wakafunga 71 ambayo ni rekodi kwa Yanga, hawajawahi kufunga mabao 71 kabla ya msimu huo wa 2023 2024. Wamepanda tena. Lakini 24-25 msimu uliomalizika wakamaliza na pointi 82, wamepanda tena. Si unaona sasa 74 ikienda 78, 80, 82. Mabao wakafunga 83 ambao ni rekodi sio tu kwa Yanga yenyewe, ligi nzima tangu ianzishwe kuitwa ligi kuu mwaka 1996 hakuna timu imefunga mabao ya idadi hii bila kujali mechi zilikuwa ngapi. Lakini pia wakatoa rekodi mpya kwa kufunga mabao mengi kuliko idadi ya points. Babu Ali na watazamaji wako, ukishinda katika mechi kwa ligi kuu kama ilivyo mechi nyingi za mpira wa miguu unapata pointi 3, sare pointi 1. Kwa hiyo huwa ni nadra kukuta timu ikiwa na mabao mengi kuliko point, kwa sababu unaweza ukashinda 1-0 1-0 mechi 10 ukawa na mabao 10 lakini point ukawa nazo 30, kwa sababu ukishinda unapata point 3. Lakini Yanga wakatoa mpya kwa sababu wamemaliza ligi wakiwa na mabao mengi 83, pointi 82. Sasa Romain Folz anachukua timu yenye wasifu huu, kwa vyovyote vile atatamani na yeye kutofanya kinyume chake.
Ameanza msimu mpya, yeye mpya, lakini Yanga ambayo imeimarika zaidi, ina wachezaji imeongeza kikosini, wakiwemo kina Lassine Kouma, akina Mohamed Momo Dumbia, akina Mohamed Hussein Shabalala. Sasa watahitaji kufanya vizuri zaidi chini yake yeye mpya na wachezaji kadhaa wapya, na wale waliopo wapya ni pamoja na Ende Bobo Boeli katika eneo la ushambuliaji ambao Yanga wameendelea kubaki nao wachezaji bora kina Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize Walid, Peodoh Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, na wamewabakiza baadhi yao kwa gharama kubwa akiwemo Clement Mzize Walid. Inaelezwa kwamba kuna timu ilishafika mpaka dola za Kimarekani milioni 2 kumtaka, lakini Yanga wakasema no. Ukisema no maana yake umetia pesa nyingi kuhakikisha mchezaji aendelee kubaki akiwa hajaathirika kisaikolojia, akupe huduma bora. Sasa kwa sifa hii, yeye Romain Folz mtihani wake ni kuona Yanga msimu uliopita dhidi ya Pamba ilifunga mabao 7 katika mechi 2 kwa ujumla. Yeye atatamani naye afanye vizuri zaidi, sio kinyume chake. Lakini Yanga msimu uliopita ligi nzima ili drop points, ilipoteza points katika mechi tatu. I mean mechi dhidi ya wapinzani watatu. Mechi dhidi ya Tabora waligawana point, iliwafunga wakawafunga, lakini wao walifungwa bao 3-1 kama unakumbuka vizuri, Chamazi Complex. Walipoenda Tabora nao wakawafunga bao 3-0. Kwa kila mmoja alipata pointi 3 kwa mwenzake. Yanga ilipoteza pointi 3 katika mechi 2 dhidi ya Tabora. Mechi dhidi ya Azam, Yanga ilipoteza pointi 3. Mechi ya kwanza Yanga walifungwa 1-0. Mechi ya pili Yanga ikashinda 2-1. Mechi nyingine walo drop point ni mechi dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ya kwanza Yanga walishinda 2-0. Mechi ya mzunguko wa pili ilikuwa 0-0, waka drop point 2. Ndio maana Yanga akapata point 82 kati ya 90, performance ya asilimia 91, wakidrop point 8. Sasa katika orodha ya timu ambazo zilifanya Yanga isipate point ya asilimia 100.6, Pamba haimo. Kwa Pamba Yanga nimekwambia ilishinda 4-0, ikashinda 3-0, jumla mabao 7. Romain Folz mtihani wake ni kuhakikisha kwanza anaendeleza yale mazuri ambayo Yanga waliyafanya katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pili, ikiwezekana naye apandishe daraja, kwa sababu katika misimu yote minne Yanga inapanda alafu inapanda inapanda tena. Unawezaje kupandisha? Ni kuhakikisha kila mechi kwako lengo ni ushindi, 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 na mechi hizo ni pamoja na hii ya dhidi ya Pamba. Sasa cha msingi ni kuona Mwalimu Baraza amejipanga vipi kukabiliana na Yanga ambayo malengo ya kocha anaweza kaa haya natoka kueleza, lakini pia anakutana na Yanga ambayo imeanza kujipata kwenye kufika eneo la mwisho. Mechi dhidi ya Wiliete kwa mfano, Yanga walifika mara nyingi sana kwenye lango la Wiliete, mechi za hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakashinda 3-0 ugenini kule Angola. Walikuwa wametoka kucheza dhidi ya Simba, hawakufika mara nyingi. Mechi ya mtoko kilele cha wiki ya mwananchi, Yanga walishinda 1-0 dhidi ya Bandari, hawakufika mara nyingi. Lakini mechi dhidi ya Wiliete hawakucheza kama Yanga ile iliyozoeleka, gusa achia twende kwao, lakini bado ilitengeneza nafasi nyingi mno. Prince Mpumelelo Dube peke yake alikosa takriban nafasi 4 ambazo angeweza kuidhuru Wiliete, lakini alikuja kufunga bao moja. Bao la kwanza alifunga Azizi Andambwile, tunakumbuka vizuri, dakika 31. La pili akafunga Edmund John dakika 71. Dube akafunga bao dakika 79, wakashinda 3-0. Wafungaji hapa tofauti tofauti. Sasa na Yanga msimu uliopita hivyo hivyo wanafunga tofauti tofauti. Tayari ameanza kujipata katika kufunga. Mechi hii dhidi ya Pamba itazidi kuonyesha kwamba wamefikia hatua gani katika kumalizia nafasi za mwisho. Swali, Francis Baraza amejipanga vipi kuhakikisha anavuna pointi kwa Yanga, na hasa kwa kujua kwamba yeye huenda akawa timu ya pili kwenye mchezo, lakini pia namna gani walinzi wake kina Kenneth Kunambi, kina Ibrahim Abraham, golikipa wao Yona Amos, kina Mwashinga James, wakati wanazuia wawe na idadi kubwa, pamoja kina Shasir pamoja na kina Shafani Siwa, wote wanarudi kuhakikisha wawe salama ili wasiruhusu idadi kubwa ya mabao kama ilivyotokea msimu uliopita. Maana Yanga tayari wameonyesha katika mechi dhidi ya Wiliete wanafika sana na wamekosa mabao mengi, lakini wamefunga mabao 3-0. Itakuwa ni mechi yenye maswali mengi ya kufanya iwe mechi ya mvuto katika siku hii.
Sawa sawa. Tukiangalia rekodi hapo walau kwa uchache, mzee wa data, msimu uliopita umezungumza wameweza jumla Yanga kupata ushindi wa goli 7 dhidi ya Pamba. Nini sasa Pamba wakifanye msimu huu yasitokee yale msimu uliopita?
Kama nilivyotoka kueleza hapa mwishoni, ni juu ya kujua kwenye kati zipi kwenye mchezo wawe na idadi kubwa kwenye kuzuia, kwa sababu kanuni za kuzuia, Babu Ali na watazamaji wako, namba moja ni muwe na idadi kubwa kulinganisha na wapinzani wenu wakati wanawashambulia. Halafu mambo mengine ya msingi ni total commitment kwa kila mchezaji, kujitoa kwa mara mbili pengine ya wapinzani ambao mnawachukulia kwamba uwanjani wao ndio timu ya kwanza.
Yaani Yanga wakikimbia mara 10, mfano wao wakimbie mara 20, yani mara mbili yake. Kila tukio, yes. Mipira 50-50 wapambane waishinde. Vinginevyo inaweza ikakuta yale yale au ikawa zaidi maafa. Kwa hiyo wanao uzuri wake wachezaji wenye kuweza kuleta matokeo, inategemea watajipanga vipi, kwa sababu Tegis Momanyi, striker wa kimataifa kutoka Kenya, aliingia nchini katika klabu ya Kagera, kwenye hii Pamba msimu uliopita kwenye usajili wa dirisha dogo alionyesha ni top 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 striker katika umaliziaji nafasi. Lakini yule Abdullahi Yonta Kamara kabla ya kucheza katika ligi kuu msimu uliopita akianzia Singida Black Stars, baadaye akienda kwa mkopo katika klabu ya Pamba Jiji, yeye ndo alikuwa top scorer katika ligi kuu ya Guinea. Amekuwa kwenye kiwango bora akirejesha makali yake, maanake bado na wao wanacho cha kufanya pindi wanapokwenda kushambulia kwenda kwa kabila ya kina Ibra Baka, Frank Assinki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, kwa sababu wao wakiwa tishio kwenye kushambulia itawanyima Yanga nafasi ya kuanzisha mashambulizi hatari kuelekea lango lao. Yaani wakati wanashambulia kwa tishio kubwa, watakuwa na uandege wawili kwa jiwe moja. Kwanza kujitafutia nafasi na wao kuweza kufunga, lakini pili kuzuia build ups za Yanga, ujenzi wa mashambulizi ambao huanzia kwa Djigui Diarra, kwa walinzi wake anatoka kuwataja, kwenda katika eneo la kati ambapo kuna wabunifu, kuna wale wa kuprogress mpira, kuupitisha kupeleka kwenye eneo la ubunifu. Hapa nazungumzia mahala wanapocheza kina Musa Balakonte, Azizi Andabwile mwenye kiwango bora sana, eneo ambalo anapatikana Sure Boy, Mudathir, Duke Abuya, lakini kwa mbele ndipo unapokuta balaa linaanza ambalo la kuzalisha mabao. Maxi Mpia Nzengeli, hapo unamkuta Peodoh Pacome Zouzoua, unamkuta Mudathir Yahya Abbas, unamkuta Lassine Kouma, unamkuta Offen Chikola, Faridi Musa akiwa kwenye kiwango chake bora kama PlayStation, lakini kwa washambuliaji akina Ende Bobo Boyeli, akina Mzize anaweza kucheza pia kama mshambuliaji au kutokea pembeni, lakini ni eneo ambalo pia yupo Prince Mpumelelo Dube. Hao wote niliowataja wana madhara makubwa wakipata nafasi. Ili wasipate nafasi ni pamoja na wao kwenye kushambulia, wawakipe bize Yanga, wasipitishe mipira hatarishi kufika kwenye lango lao, lakini kwenye kuzuia wawe na idadi kubwa, wasikabe, wasicheze mipira kwa macho. Wawe wanatoa ushirikiano katika kuzuia wakiwa kama timu. Wakifanya haya wanaweza wakapunguza madhara kwao, kwa sababu vinginevyo kwa Yanga hii nilivyoiona mechi dhidi ya Wiliete, kwa namna inavyocheza inafika mara nyingi kwa kasi, isije ikatokea zahama kama ya msimu uliopita.
Sasa mzee wa data, mimi nikushukuru sana bwana. Bila shaka mtazamaji ameweza kupata picha halisi vile ambavyo mchezo utavyokuwa.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data huyo Ramadhan MBWADUKE, umesikia kile ambacho amekiongea kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata chambuzi bora za mzee wa data.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.